Lengo la kwanza ni kuthibitisha tamko la rasilimali na madeni kutoka kwa kiongozi wa umma kama ni sahihi. Lakini lengo la pili ni kujiridhisha kama thamani ya mali iliyotajwa katika matamko ya viongozi ina uwiano au ndio thamani halisi ya mali husika. Tamko likishafika lazima tulichunguze na kujiridhisha kama ni kweli kiongozi mali alizozijaza zinaendana na thamani halisi. Lakini lengo la tatu la zoezi ya uhakiki unaofanywa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni kutambua kama kuna rasilimali nyingine ambazo kwa makusudi kiongozi husika hakuzitamka. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu sio kosa kwa kiongozi wa umma kuwa na mali kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ila mali hizo au amezipata kwa njia ambayo ni halali. Lakini lengo lingine la zoezi ya uhakiki unaofanywa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni kutambua kama kiongozi wa umma atakuwa anamiliki mali nyingi tofauti na mapato yake. Lakini lengo lingine la zoezi la uhakiki linalofanywa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni kutambua mali ambazo kiongozi hakuzitamka katika tamko lake. Baadhi ya viongozi kwa makusudi wanaficha mali zao na wazitamki kwenye fomu yetu ya tamko la rasilimali na madeni, na hiyo wanafanya ni makusudi au kwa bahati mbaya, lakini na hakika wengi wanafanya ni makusudi. Na napenda niwahakikishie viongozi wetu, sisi hatujali kama kiongozi na mali, lakini tunataka tujue umepata katika njia halali. Kwa hiyo msifiche mali zenu. Mkificha sisi tutajua tu, tuna vyombo vingi vya kujua na tuna vyombo vingi vya kupata ukweli. Kwa hiyo msijisumbue kwa kujidanganya kwamba mkificha baadhi ya mali sisi hatutajua. Lakini lengo lingine ya zoezi la uhakiki unaofanywa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni kuhakikisha uwazi na uwajibikaji kwa viongozi wa umma. Sifa mojawapo ya kiongozi au mtumishi wa umma ni kuwa muwazi, transparency, na kutokuwa unaficha ficha vitu.